West TV.
Hujambo mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ya Disemba 15, 2024. Nikukaribisha tupate kuangazia kile kikosi cha Simba Sports ambacho huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo, Jumapili maalum kwa wapenzi na mashabiki wa Simba, Jumapili maalum kwa wapenzi na mashabiki wa soka nchini Tanzania, ambapo macho yote yatakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuitazama Simba Sports waone je, anafanikiwa kupata alama tatu muhimu kama ambavyo huwa anapata katika dimba la Mkapa, au atakuwa na mwendelezo mbaya safari hii katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam majira saa 10 kamili jioni, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Sfaxien kutoka pale nchini Algeria. Hapa nitakwenda kukujuza kile kikosi ambacho huenda kikaanza katika mchezo siku hii ya leo, lakini pia nitakwenda kukujuza msimamo wa kundi A umesimama vipi, ambapo msimamo wa kundi hilo ukiongozwa na FC Constantine, lakini Simba Sports Bravo pamoja na wao Sfaxien, msimamo umekaaje? Lakini pia nitakupa dondoo kadha wa kadha kuelekea mchezo huu. Tuone je, nini ambacho tunafikiri huenda kikatokea baada ya dakika 90. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu punde tutakapokuwa tukizichapisha. La msimamo wa kundi A kombe la shirikisho barani Afrika unaongozwa na Constantine akiwa amecheza michezo miwili, alama zake 6. Lakini pia nafasi ya pili ni Simba Sports kutoka nchini Tanzania, michezo miwili alama 3, yani kashinda mchezo mmoja kafungwa mchezo mmoja. Lakini pia nafasi ya tatu ni Bravo kutoka pale nchini Angola, kashinda mchezo mmoja kadraw mchezo mmoja akiwa na alama 3. Lakini huyu Sports Club Sfaxien yeye michezo miwili hana alama, maana yake hajashinda wala kudraw, michezo yote miwili amepoteza. Huo ndio msimamo wa kundi A kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia dondoo mbalimbali katika michuano hii ya kimataifa kwa Simba Sports, amecheza michezo kadha wa kadha akishinda michezo 33, akidraw michezo 12, lakini pia akifungwa michezo takribani 17. Michezo 17 amefungwa, michezo 12 amedraw, lakini michezo 33 akiwa ameshinda, pointi zikiwa ni 62. Na hiyo michezo ni tangu 2020, 2014 mpaka 2024. Na dondoo nyingine ni kuhusu michezo miwili ambayo Simba amecheza katika kombe la shirikisho. Alishinda goli 1-0 hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, goli likifungwa na Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalti dhidi ya Bravo, lakini pia akafungwa goli 2-1 dhidi ya Constantine pale nchini Algeria, goli pekee la Simba likifungwa na Mohamed Hussein Tshabalala. Alikuwa kama anamwaga maji hivi, lakini chuma ikaingia kama ilivyo. Na siku hii ya leo utabiri wa kikosi ambacho huenda kikaanza katika mchezo huu, golini kama kawaida ni Pin-Pin Camara, ataendelea kusalia katika eneo hilo, lakini pia mabeki wa pembeni ni Shomari Salum Kapombe, Baba Esa ataendelea kusalia katika beki wa kulia, beki ya kushoto ataendelea kusalia Mohamed Hussein Tshabalala, kapteni huyu akiwa ni mchezaji pekee ndani ya kikosi cha Simba aliyecheza misimu mingi kuliko wachezaji wengine wote. Lakini pia mabeki wa katikati ni Abdulrazak Hamza, amerejea, atakaa katika eneo hilo pamoja na Chefondo Malone. Lakini pia eneo la viungo atakuwepo ni Don Okejepha pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Lakini katika eneo la ubunifu tutegemea kumuona tena Jean Charles Ahoua katika eneo hilo. Lakini katika eneo la ushambuliaji tutegemea kumuona Ladaki Chasambi, Steven Desse Mukwala pamoja na Kibu Denis Prosper katika eneo hilo la ushambuliaji pale mbele bana. Huo ni utabiri na huo ni mtazamo wa kikosi cha Simba kuelekea mchezo siku hii ya leo majira saa 10 dhidi ya Sfaxien. Na kwa mtazamo tunaona moja kwa moja Simba Sports anakwenda kucheza na kibonde wa timu. Kwa hiyo tegemea kuona Simba Sports akishinda mchezo huu kipindi cha kwanza, lakini pia akishinda mchezo huo kipindi cha pili. Tuandikie pia utabiri wa kikosi katika sehemu ya comment, tuandikie pia utabiri wa matokeo katika sehemu ya comment.